Dozen Selection.
Mtayarishaji wa muziki S2kizzy maarufu kama Zombie ameibuka na kuutupia lawama mfumo wa muziki Tanzania pamoja na majukwaa ya muziki yanayotoa takwimu za ubora wa wasanii kwa kutowapa heshima na pongezi watayarishaji wa muziki na video kama ambavyo wamekuwa wakiwapa wasanii. S2kizzy amesema kuna umuhimu pia wa kuweka vipengele vya kuanika ubora wa watayarishaji na watengenezaji video za muziki, kwani pia husaidia katika biashara kama ambavyo husaidia wasanii katika upande wa kuongeza thamani. Sasa kuna mengi ambayo ameweza kuyazungumza S2kizzy kupitia Twitter yake pale, ameweza kutweet na vitu vingi amevizungumza, na sio mbaya kupitia Dozen Selection kwenye Get to Know nikakupatia uweze kuenjoy vizuri kabisa. S2kizzy alikuwa na mengi ya kusema, na moja ambapo alisema kwamba this Tanzania industry system and platform, they don't value production at all. So sad. Utasikia msanii bora wa mwezi, msanii anaongoza kusikilizwa, kundi bora, nyimbo zinazopendwa zaidi, msanii bora chipukizi, hutakaa usikie producer au director. Kama vile ambavyo takwimu huwasaidia wasanii katika biashara zao, basi hata kwenye production ni hivyo hivyo. Watu kutoka sehemu mbalimbali hutambua ukubwa na value ya mtu kutokana na takwimu, so ni muhimu kuwepo part ya production pia katika vipengele vyenu. So hii ni comment ya mtu mzima S2kizzy Zombie baada ya kuweza kuona sasa hivi platform nyingi za kibongo zimekuwa zikitoa takwimu za kwamba bana, kwa mwezi huu amesikilizwa msanii huyu hapa, na imekuwa ikitokea sana. Tumeweza kushuhudia platform nyingi sana za kibongo bongo hapa zimekuwa zikitoa takwimu hizi zikitaja msanii huyu bora kwa mwezi huu, ngoma kali imeingiza kiasi hichi au vipi bana. Kwa hiyo S2kizzy anaona kwamba ni bora watoe nafasi pia kwenye vipengele vyao waweze kuweka watayarishaji wa muziki pamoja pia na madirector, yani maproducer na madirector pia waweze kuhusika kwenye vipengele ambavyo wanakuwa wanavitoa hizi platform za kibongo bongo au vipi bana. So nipe comment yako kupitia Get to Know Dozen Selection, drop comment yako hapo chini alafu niambie comment ya S2kizzy unaionaje. Inafaa pia sasa hivi maproducer na madirector pia waweze kukumbuka kwenye vipengele ambavyo hizi platform za kibongo bongo zinakuwa zinazeeka au inakuwa vipi? Nipe comment yako alafu comment chini sana kupitia Get to Know Dozen Selection. Mniite Mchizi Kichizi. Instagram page yangu ni cheka kama @mchizikichizi. Nipe comment yako kwa.